Na mambo vipi shabiki, I hope upo good, endelea kuenjoy kila story na update zote ambazo mimi nakuwa nakuwekea hapa. Kikubwa ni kubaki kwa kusubscribe, lakini pia gusa alama kengele, unakuwa haupitwi kabisa na kila update zote ambazo zinakuwa zinajiri katika mtandao wako pendwa kabisa ya kijamii. Gumzo la Harmonize pamoja na Malaika limekuwa ni moja kati ya gumzo kubwa kabisa, kwa sababu tumeweza kuona mambo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika kufuatia katika mitandao ya kijamii, zikiwemo zile tetesi ambazo zinahusisha mahusiano baina ya watu hawa wawili, kati ya Harmonize pamoja na mrembo Malaika ambaye ameweza kutikisa sana mitandao ya kijamii. Sasa siku ya jana tumeweza kuona Harmonize akiachia picha. Ni picha hizo bwana, ilikuwa ni moja kati ya video ambayo walikuwa wanashoot wakiwa location. Tunafahamu kabisa kwamba Marioo ana ngoma mpya ambapo amekwenda kuiachia video kwa siku hii ya leo, na video hiyo bwana imekwenda kuwa na views wengi ndani ya muda mchache kutokana na kiki ambazo zimekwenda kutengenezwa baina ya mastaa hawa. Ngoma inaitwa Wangu, na ngoma hiyo humo ndani bwana Harmonize ameamua kumvuta Malaika kama video vixen, na ndio maana leo hii kumekuwa na mjadala ya kwamba Harmonize kuna uwezekano mkubwa kukawa hakuna mahusiano ya karibu kivile ya kimahusiano baina ya Harmonize pamoja na Malaika, bali ilikuwa ni video ambayo walikuwa wanashuti. Kwa hivyo wapo ambao hawaamini mpaka dakika hii ya kwamba Harmonize, je, ni kweli yuko na mahusiano na Malaika, kwa sababu video hii mara baada ya kuweza kutoka watu wengi wakaweza kuunganisha doti na kusema ya kwamba kuna uwezekano mkubwa ikawa yalikuwa ni mambo tu ya shooting. Kwa hivyo hakuna chochote ambacho kinaendelea baina ya Malaika pamoja na Harmonize. Lakini ukiingia kwenye Instagram sasa hivi kwa Harmonize utakutana na post ambayo aliweza kumposti Malaika pamoja na video, lakini pia aliweza kuandika ujumbe mfupi, ndaweza kunukuu. Ameandika kwamba ukifocus na wanaokuchukia ni rahisi kuwapoteza wanaokupenda. Tunafahamu kabisa kwamba Malaika aliweza kuchukiwa na watu wengi sana mara baada ya kuweza kujiweka karibu na Harmonize, zikiwemo zile picha, lakini pia na yeye mwenyewe aliwahi kufanyiwa interview na moja kati ya media kubwa na kuweza kujibu ya kwamba hawezi kutoka na Harmonize kimapenzi kwa sababu sio type yake. Lakini leo hii tunaona Malaika yupo karibu na Harmonize na tumeweza kuona ukaribu zikiwemo picha mbalimbali za location, na hizi picha kwa siku ya leo ndio tumekuja kujua ya kwamba ilikuwa ni video ambayo aliweza kushirikishwa Harmonize, na ngoma ni ya Marioo inaitwa Wangu. Kwa hivyo video hii kuweza kuachiwa, basi comment zimekuwa ni nyingi za watu kusema ya kwamba kumbe ilikuwa ni video na sio mahusiano ambayo kama sisi ambavyo tumekuwa tukifikiria. Lakini kiuhalisia tukiangalia kwamba undani kabisa ni kweli mahusiano yapo. Harmonize anampenda kwa dhati kabisa Malaika, lakini pia Malaika naye pia tumeweza kuona reply zake ikiwemo kuweza kushare video mbalimbali, lakini pia na kuweza kujibu watu ambao wamekuwa wakimjia juu kutokana na swala zima kabisa la kwamba yeye kuwa karibu kimahusiano na Harmonize. Mtandao siku ya leo imeweza kuchafuka sana kutokana na taarifa hii, lakini pia Malaika ukipita kwenye Instagram yake utakutana na posti ambayo ameweza kuiachia na kuweza kumpongeza sana Harmonize kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya, lakini pia kuweza kuachia makopa mengi na kuweza kumtag Harmonize kwenye kila post yake ambayo amekuwa akiposti kwa siku hii hapa ya leo kwenye mtandao wa Instagram. Mambo ni mengi, muda ni mchache, na kikubwa na wangu pendwa kabisa ni kubaki hapa cha comment fupi, usiache kusubscribe kwa kila taarifa na story ambazo mimi nakuwa nakuwekea hapa.